Kumaliza mchezo salama na kwa kweli kama nilivyowaambia wachezaji wangu kwamba tunakwenda kucheza mchezo kama nilivyosema mwanzo wa kushambulia, tuhakikishe tunapata matokeo mapema. Kama unaona toka dakika ya kwanza tulikuwa katika goli la opponent, lakini tu utulivu na umakini hatukuwa nao, kwa hiyo tukapoteza nafasi mbili tatu ambazo tungeweza kushika uongozi wa mchezo wa leo. Tuliona wamekuja kudefense sana Biashara, lakini tulikuwa tunajaribu kucheza kwa mapana ili kuwatoa katika lango lao, lakini hawakuweza kutupa nafasi hiyo katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ile kujaa kwa wengi na kutuzuia kwa kuja watu wengi kujaa mbele ya goli lao ilisababisha wachezaji wangu kukosa umakini fulani ambao ulisababisha, kama tulivyokuwa na game plan yetu na strategy yetu ni kwamba tutacheza mpira ya kutoka pembeni kuja katikati ili tuweze kuitanua ile beki, lakini tukakosa kipindi cha kwanza utulivu mkubwa ambao tulikuwa tunautaka baada ya kupata nafasi moja mbili tatu. Kipindi cha pili tumekuja tumebadilishana katika mawazo na changing room, naona vijana wameweza kuitikia na kwenda tukaenda kushambulia kama tuhakikishe dakika mpaka 15 tunapata goli. Lakini tumetengeneza nafasi chache kipindi cha pili, lakini tumeweza kutumia nafasi moja ambayo imetusaidia kupata pointi tatu. Kwa hiyo mimi nipongeze timu zote kwa mchezo mzuri, kwa sababu Yanga wamecheza vizuri katika kiwango ambacho mimi kama mwalimu naona kinaanza kuja katika vile ninavyotaka kwamba tucheze mpira lakini wenye malengo. Na Biashara wameweza kutuzuia. Kwa hiyo niwape pongezi kwamba wameweza kulinda vizuri goli lao na tungeweza kupata goli nyingi zaidi ya moja. Tulichokipata ndio tunashukuru Mungu ndio ametukadiria.
Yes.
Yes, mwalimu hongera na maswali. Swali langu la kwanza, kuna press conference ya mwisho kama hivi ulizungumzia errors ambazo zipo kwenye kikosi cha Yanga. Kuna kumalizia leo pia umeizungumza, lakini pia kuna kudefend kwa maana mnatengeneza nafasi nyingi mnashindwa kumalizia. Leo umeitaja tena. Lakini pia kwenye kuzuia kuna errors ambazo ulizitaja. Lakini pia kuna error nyingine ambayo ulikuja kuitaja ni miscommunication kati ya namba 8 na namba 6 kwa muda huu ambao kabla ya kuja kucheza mechi ya leo. Hivyo unavizungumziaje hivyo viwili vitatu? Lakini pia tumeona mabadiliko katika kikosi chako cha leo tofauti na baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakicheza mara kwa mara.
Nadhani nianze kwamba kutokana na mechi iliyopita tumeona mapungufu yaliyotokea na ndio mabadiliko angalau tuweza kufanya katika mechi yetu ya leo, kwamba angalau tuone yale mapungufu. Kuna wachezaji wanaweza kubadili kwa katika na position hizo, na tuone hawa je, wanakwenda vipi, wanaziba yale mapungufu ambayo wenzao walikuwa nayo, na imetokea hiyo imesaidia kidogo kwa wachezaji kuwa makini. Kama defense hatukuweza kupata shida sana, tumeweza kufanya makosa mawili matatu, lakini tukaweza kuziba kutokana na jinsi tulivyojipanga. Kwa hiyo ujipangaji ulikuwa mzuri, lakini bado na insist kwamba pamoja na yote kwamba bado tunatengeneza nafasi, hatuwezi kuutilize. Kwa hiyo kama mwalimu huwezi kusema leo na kesho hii kazi, hata Yerusalemu haijajengwa siku moja. Kwa hiyo mimi kama mwalimu sita give up, ni kuhakikisha naendelea kufanya mazoezi na kufanya marekebisho katika sehemu ya umalizaji ili tuweze kupata magoli mengi.
Swali la pili.
Mwalimu, timu inapopata matokeo inaonekana kama kuridhika, washambuliaji wenu na pamoja na timu nzima inaonekana kama kuridhika, na tumeona leo baada ya Yanga kupata bao timu kama ikarudi nyuma na kawaruhusu Biashara wanacheza na wakakuja kushambulia. Pengine upepo wa wachezaji ni mdogo.
Sisi game huwezi kucheza dakika 90 kupapa pa mbio, haiwezekani, sio mpira huu, unakuwa chuma robot. Lakini kama mchezaji ambaye anacheza lazima kuna kati transition, kuna balance, kuna kuweza kurelay, kuna kufanya kikuu, ukae na mpira ili uweze kurecover ile energy uliyopoteza. Kwa hiyo hiyo yote ni mipango ya mechi kwamba twende tukashambulia alafu baadaye turudi, kwa sababu toka dakika ya kwanza tumeshinda kwenye goli la opponent. Kwa hiyo kwenda na kurudi nyuma si swala la kwamba kuna uhusiano na upepo au nini, ni mipango ambayo inamsaidia mchezaji kutunza ile energy ambayo aliitumia, energy sources ambayo ya kwenda mbele na kurudi nyuma. Kwa hiyo ilikuwa ni mbinu zetu, kwa sababu Biashara wameweza kuja nyuma kujilinda, alafu wanatumia counter. Na sisi tuweza kufanya the same kwamba okay, nao walikuja na sisi tuna pause, tutakwenda. Kwa hiyo ndio unaona kama wanashambulia, tulikuwa tunawakaribisha ili tuweze kutumia nyuma ya migongo yao kuweza kushambulia.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Yes.
Na kocha, nataka kujua labda ni kitu kipi ulichokiona kwa Ninja cha tofauti na mabeki wengine, kwa mfano Mwamnyeto na Lami. Hadi leo mechi ya pili unamwamini na kwamba Mwamnyeto anaendelea kukaa benchi, lakini mechi ile nani Lami alikuwepo. Na leo umempa mtu mgeni kabisa mwingine. Labda kuna kitu gani cha kiufundi ulichokiona kwa Ninja?
Mimi kama mwalimu, kuna wachezaji wamesajiliwa wengi Yanga wapo na wana nafasi ya kucheza kama wachezaji wengine wote. Kwa hiyo mimi namtumia mchezaji kwa mahitaji ya mechi. Ninja kama umemwona wewe hivyo ulivyomuona, ni hicho ndicho kitaka kutoka kwake. Anaweza akacheza sana mipira ya juu, anaweza akawa kwa wakati kwenye eneo la ulinzi. Vile vile amejaribu kuficha makosa ya beki mwenzake anapocheza. Kwa hiyo advantage ya Ninja ni hiyo. Kwa hiyo Job hatukuweza kumuona kucheza Dick, Lakini leo nimemwambia na kuamini, nenda kacheze mpira kwa sababu tuliko kutoa tuliona una kitu ambayo unaweza kusaidia Yanga. Yanga ni mechi ya kwanza kwake, lakini nimwambia hapana, una experience wewe, umecheza ligi kuu muda mrefu. Kwa hiyo ninachokupa imani ni kwamba nenda kacheze. Amenionyesha kama mwalimu, mimi umenipa nafasi, naweza nikaitumikia. Kwa hiyo kuna makosa ambayo amefanya mawili matatu ambayo kama mwalimu na mechi ya kwanza mimi nasema is okay. Kwake is okay. Kwa hiyo kwangu mimi nitaenda kufanya correction katika upande huo.
Bonus question ndio fupi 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 fupi.
Okay, fupi tu. Mwalimu, nafasi ya CARLINHOS uwanjani ipi huwa anafit zaidi? Namba 10, winga ni namba 8?
Wewe umeona amechezaje leo?
Swali hili mara pili nakuuliza leo. Siku ya kwanza nilikuuliza Chamazi, uliniambia ana fit zaidi kucheza kutokea pembeni.
Ndio nasema.
Lakini leo umenisurprise, umemwanzisha kama kiungo wa mshambuliaji.
Basi ni mahitaji ya mechi, na mimi mwalimu najua leo mechi mchezaji huyu naweza kumtumia hivi kwa sababu yule ana nature na kiungo na ana jicho la kuweza kuona. Kwa hiyo ukimpa nafasi nyingi ya kucheza katikati, anaweza kafanya kama alichokifanya leo. Kwa hiyo unaona leo hatukuwa na mapungufu mengi, hatukuwa tunaweza tukacheza sana mpira katikati. Kila tukipata mpira unaweza kuchukua sekunde chache sana kuufikisha katika zone ya tatu. Kwa hiyo ni hilo advantage ya CARLINHOS, anaweza kucheza. Kwa hiyo anacheza namba 8, akacheza pembeni na second striker anaiweza kabisa.
Asante mwalimu.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.